Akitarajiwa kujitetea mbele ya bunge la Seneti Jumatano katika kesi ya kubanduliwa kwake, baraza la wazee kutoka Mlima Kenya na maeneo ya Bonde la Ufa wametahadharisha kuhusu kutimuliwa kwa naibu wa rais, huku wakionya kuhusu uwezekano wa mgawanyiko wa kitaifa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine ni kwamba wakazi wa eneo la Kirinyaga wameanza mchakato wa kumng'oa gavana ama kuomba gavana Waiguru kuteuliwa kama naibu wa rais.
Huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akitarajiwa kujitetea mbele ya seneti siku ya Jumatano, wazee kutoka Mlima Kenya na Bonde la Ufa watoa onyo kali.
Thai thathaiya Ngai thai.
Wakizungumza na wanahabari jijini Nakuru, wazee hao wameomba seneti kuwa makini kwenye suala la kumng'atua mamlakani Gachagua, huku wakimtaka Rais Ruto kuunganisha Wakenya kwa kumsamehe naibu wa rais.
Tumekuja kama wazee tunasema pole Mheshimiwa Rais, samea huyu kijana huyu Gachagua, samea yeye.
Ningeomba wote masenators wale wanaendelea na mjadala wa kutoa Gachagua ama kuimpeach Gachagua, hiyo mjadala ukome. Kuna nafasi ya ADR ama ile ya mediation. Kama kuna matatizo zozote, tafadhali tunaweza kutafuta wazee ambaye wako na hekima.
Kwingineko, mamia ya wanawake kutoka Kirinyaga wamemwomba Rais William Ruto kumteua Gavana Anne Waiguru kuwa naibu rais iwapo Gachagua atatimuliwa na seneti.
Iwapo, na narudia, iwapo kitumbua kitaingia mchanga katika White House, turudi back to the drawing board. Sisi tunataka kufront Madam Anne Waiguru. Why? Because of her track record.
Wanawake hao walimuidhinisha Waiguru kama mgombeaji anayefaa zaidi kuchukua wadhifa huo wa naibu wa rais.
Tunaomba tu ikiti tu, juu inaonekana iko nafasi. Tafadhali tupatie tu mwanamke. Mwanamke mwenye tutakuwa tunalia anatusikiza. Una huyo mwanamke kwa hii Kirinyaga ametufanyia mambo mingi sana.
Chichi Josephine, TV47.
Katika masuala ya